Ndugu zangu, kichwa cha habari cha masomo haya ni hiki: Mungu anapatikana katika ukimya, si katika makelele. Narudia, Mungu anapatikana katika ukimya na si katika makelele. Na makelele yote sasa, tukija kwenye haya makelele haya, mtuliza makelele wa kweli ni Kristo. Sio tumesikia kwenye Injili jamani, sio? Kristo ndiye anatuliza hayo makelele. Kristo ndiye anayetuliza hayo mawimbi. Ndugu zangu, tunaposema Mungu anapatikana katika ukimya, kuna zaidi ya Mungu kupatikana kwenye ukimya. Mungu mwenyewe ni ukimya. Naomba niwaulize swali. Kati ya mtu mkimya na mtu anayeongea sana malengo yake, mipango yake, mikakati yake anayotarajia kufanya, na mtu ambaye yuko kimya kimya, ni nani anafanikiwa zaidi? Abe, naam. Yes. Sasa fikiria kwamba mtu mkimya ndiye anayefanikiwa zaidi. Sasa mfikirie Mungu ambaye yupo kimya muda wote. Ndiyo maana matendo yake ni makuu. Maana Mungu kwa kuwa kimya muda wote, anatenda muda wote. Ndio maana Kristo ili aivae hiyo nguvu ya kutenda kazi kwa ufasaha, ilibidi aende mlimani kwenda kukaa kimya, akajiunge na Mungu aliye kimya. Na mara nyingi kabisa watu niwaelekeza hiki kitu. Mtu anakuja, oh Father, kimeenda, namwambia silaha yako nakupa moja. Hii ni silaha ya mwisho kabisa, ukimya. Nenda kakae kimya. Na mtu akienda kukaa kimya anashangaa mambo yananyoka. Zaidi sana tuna Yesu wa Ekaristi. Wapo wengi ninawapongeza kweli kweli, hawa ninawapongeza mno. Wapo watu ambao wakishaona mawimbi yamezidi, mwingine sio lazima iwe fujo, sio lazima iwe matatizo, sio lazima iwe kilio, sio lazima iwe msiba, sio lazima iwe majonzi ndio aje. Wapo watu ambao akishaona amebarikiwa kwa viwango vya juu zaidi ya kusema anafanya tendo fulani la shukrani, anafanya nia ya misa, bado utashangaa, Father, ninajisikia anadaiwa, nataka kukaa kwa Yesu wa Ekaristi. Anakuja anaomba, tunamfungulia mlango, anaingia hapa, anakaa nusu saa, anaondoka. Yaani unampa tiki akilini, rohoni na mwilini. Ndugu zangu, basi naomba niwakaribishe pale unapoona umezidiwa na shukrani, njoo hapa.
Hayo ni mahubiri ya Padre Evarist Mwandama, paroko wa parokia Chamwino Ikulu, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, katika Jumapili ya 19 ya mwaka A wa Kanisa. Katika mahubiri yake, Padre Mwandama alijikita zaidi katika Injili ya Jumapili hiyo, akitukumbusha umuhimu wa kumtafakari Kristo katika ukimya, hasa wakati wa dhoruba za maisha. Kwa upande wake, Kardinali Luis Antonio Tagle, kiranja wa Propaganda Fide ya Kanisa Katoliki ulimwenguni, aligusia masomo ya kwanza na ya pili, akitukumbusha kwamba Bwana hujia kwetu kwa namna ambazo mara nyingi hatuzitarajii.
The Lord comes to us. Our human weakness prompts us to even question the presence of God in our lives, you know, especially when difficult situations come, trials, the loss of job, or conflicts in the family, or an unexpected death. Some people rightly ask, is the Lord still with us? Has He abandoned us?
Kardinali Tagle alisema Bwana anakuja kwetu. Udhaifu wetu wa kibinadamu wakati mwingine unatufanya hata tujiulize kuhusu uwepo wa Mungu katika maisha yetu, hasa pale tunapokumbana na hali ngumu ya maisha na majaribu, kupoteza kazi, migogoro katika familia na hata kifo cha ghafla. Watu wengine hujiuliza kwa haki kabisa, je, Bwana bado yupo pamoja nasi au ametutelekeza?
And I also want to make this observation that when things are going well, how many see the Lord present in their lives? Sometimes we also don't thank the Lord, no? So whether in good or in bad times, sometimes we don't have this sense that the Lord is with us. Only when we are in extreme difficulties that we start looking for Him and say, where are you? Now, the fact of the matter is, as affirmed by our readings, the Lord comes to us.
Na pia Cardinal Tagle anasema anataka kutoa angalizo hili. Mambo yanapokwenda vizuri, ni watu wangapi wanaona umuhimu wa Bwana katika maisha yao? Wakati mwingine hata hatumshukuru Bwana. Kwa hiyo iwe katika nyakati nzuri au nyakati mbaya, wakati mwingine tunakosa ule utambuzi kwamba Bwana yupo pamoja nasi.
And He comes to us in ways that we could not dictate on Him. So we should be open to His presence, and to His surprising presence. This is what we call discernment. So God definitely comes to us.
Ni pale tu tunapokuwa katika matatizo makubwa sana ndipo tunapoanza kumtafuta na kusema, uko wapi Bwana?
In the first reading, we have the figure of the great prophet Elijah, who was subjected to persecution.
Lakini ukweli ni kwamba kama masomo ya Jumapili hii yanavyothibitisha, Bwana anakuja kwetu na anakuja kwa namna ambazo sisi hatuwezi kumlazimisha wala kumwelekeza.
And just like any human being, he escaped from his persecution and ran to hide in a cave on the holy mountain of Horeb.
Kwa hiyo tunapaswa kuwa tayari kuupokea uwepo wake hata pale tunapojidhihirisha kwa namna ya kushangaza.
And by escaping from his persecutors, powerful ones, related to the royal family, he was also in a way running away from God, from his mission.
Hili ndilo tunaloliita utambuzi wa kiroho. Kwa hakika Mungu anakuja kwetu. Cardinal Tagle aliendelea kulielezea somo la kwanza linalomuhusu nabii Eliya.
For it was his mission that caused the ire of the powerful people.
Eliya aliyekuwa akikabiliwa na mateso alikimbia na kujificha katika pango lililokuwa kwenye mlima Horebu.
He was there, hiding from enemies and also hiding, he thought, from the God who had called him.
Alikuwa akikimbia kutoka kwa waliokuwa wakimtesa, lakini kwa namna fulani alikuwa pia anakimbia kutoka katika utume ambao Mungu alikuwa amempa.
But then the Lord spoke to him, telling him to get out of the cave, to go to the opening of the cave, for the Lord will pass by.
Bwana alimwambia atoke pangoni na kwenda kusimama kwenye mlango wa pango, na kwa sababu Bwana angepita hapo, Bwana alitaka kukutana na Eliya, lakini Eliya alipaswa kutoka katika hofu yake, kutoka katika kujificha kwake na kutoka katika sehemu yake ya usalama.
So the Lord wanted to encounter him, but Elijah must get out of his fear, of his hiding, of his place of security.
Upepo mkali ulipita, lakini Bwana hakuwa katika upepo huo. Tetemeko la ardhi likaja, lakini Bwana hakuwa katika tetemeko hilo.
Then, if you were Elijah, since it is the Lord who would pass by, then this is the Almighty Lord.
Moto ukaja, lakini Bwana hakuwa katika moto huo. Baadaye ukaja mgurumo mdogo wa sauti ya kimya, sauti ndogo ya kunong'ona.
So, what do you expect of an almighty God?
Hapo ndipo Bwana alipokuja. Kwa hiyo kupitia simulizi ya Eliya tunafundishwa umuhimu wa hekima na utambuzi wa kiroho.
What is the presence worthy of an almighty power like God?
Wakati mwingine tunadhani kwamba Mungu lazima aje kwetu kwa namna kubwa yenye makelele na nguvu zinazoonekana, lakini Mungu anaweza kutushangaza.
Now, the winds came, but the Lord was not there. Earthquake came. Oh, wow, earthquake. The Lord must be there. Powerful.
Mwenye nguvu zote anaweza kuja kwetu kupitia sauti ndogo kabisa ya kunong'ona.
But the Lord was not there. Then fire came. Oh, another powerful manifestation. But the Lord was not there.
Si kila kelele, ngurumo au tetemeko la ardhi linaweza kutuonyesha uwepo wa Mungu.
Then came a tiny whispering sound.
Wakati mwingine Mungu mwenyewe mwenye nguvu zote huja katika sauti ndogo na utulivu wa kunong'ona.
The Lord was Thanks to Elijah, we saw the importance of the gift of wisdom, of discernment. For sometimes we presume God will come to us in this way. But then God can surprise us. Imagine the Mighty One could come to us through a tiny whispering sound. So not all noise, thunder, earthquake could speak to us of God. Sometimes the mighty God comes in a tiny whispering sound. In the second reading, St. Paul, who was very proud of his heritage as belonging to the chosen people of God, and even pursued this path of being a defender of the faith through the Pharisaic school.
Now that he has discovered Jesus Christ, now he is in pain
Katika somo la pili, Mtakatifu Paulo anaonekana kuwa na uchungu mkubwa kwa sababu watu wake mwenyewe ambao ni watu wa ahadi na ambao ahadi ya Mungu kwao haziwezi kubatilishwa, bado hawajamtambua Kristo. Wao ni watu wa Mungu, wamebarikiwa, lakini bado hawajatambua wakati ujao wa Mungu kuwatembelea katika Yesu Kristo.
his own people who remain to be the people of the promise, whose promises from God are irrevocable.
Tunaona pia ukuu na moyo wa Mtakatifu Paulo. Anaumia sana na alikuwa tayari hata kulaaniwa ili watu wake wenyewe waweze kutambua kuja kwa Bwana katika Yesu Kristo.
They are blessed. They are God's people. But they have not yet recognized the time of the visitation of God in Jesus Christ.
Hili linatufundisha jambo muhimu. Bwana huja kwa namna ambazo hatuzitarajii, katika hali ambazo zinakwenda kinyume na hekima na matarajio yetu ya kibinadamu.
And look at the magnanimity of heart of Saint Paul.
Tunachohitaji ni neema ya utambuzi na wa unyenyekevu.
He suffers, and he was even willing to be cursed so that his own people would see the coming of the Lord in Jesus Christ.
Bwana atakapokuja tupate kumtambua.
This teaches us a lesson. The Lord comes in ways that we do not expect, in forms that defy our human wisdom and our expectations. But we need the grace of humble discernment. When He comes, may we recognize Him.
Hayo yote ni ya ndani ya kuta na mbele ya altare za kanisa ulimwenguni.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Many Catholics are like that. They won't speak for Christ. They won't come out in public. Then when evil people have captured the day, they go like Nicodemus at night and begin to pray. But prayer, while remaining very important, does not replace your positive action. They must go together. There must be witness to Christ by all of us. The bishop will give his witness, the priest will give, but also the lay people. For example, suppose there is a program over the television on contraception and abortion. If a cardinal from the Vatican speaks and said contraception is not correct because it is deliberate interruption of natural process which the individual started. So they are elbowing God out of it and making a mockery of God. And abortion is not right because you are killing an unborn human being. The Japanese rate a person's age as the date the person was born plus 9 months, because the person existed already before being born. A person has already 2 hands and 2 feet and can even cry on the day the person is born. If the bishop makes that argument over television, all right. But there is also Mr. XYZ and there's Mrs. John. And she comes over the television and makes the same argument. Which one do you think will convince the people more? That of the bishop? No. They will say, of course, that is what we expect these Vatican people to say. They don't understand. But if it is a lay person who makes that same argument with conviction, who is with them in the rough and tumble of daily life, then they see that Christianity can actually be practiced. That means the witness of the lay person can convince in the public sphere.
More than the witness of a nun or even Mother Angelica or Pope Francis or even John Paul II. Because they say, oh, well, that's what we expect him to say. So it is important. Evangelization is therefore not reserved to priests and religious. It is for all the baptized. Those are reasons why the lay apostolate is urgent.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Lakini MwAnA kWeTu Jumapili ana simulizi gani? MwAnA kWeTu asubuhi akienda kanisani. Siku hii MwAnA kWeTu alitoka nyumbani kwake saa 11:42 alfajiri kuelekea kanisa la Bikira Maria Imakulata, parokia ya Chamwino Ikulu, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, kwa ajili ya kushiriki ibada ya misa kwanza. Akiwa njiani aliona watu wawili mbele yake, mama aliyevaa gauni refu na baba aliyevaa suruali nyeusi na shati ya rangi ya krimu. Mwendo wa MwAnA kWeTu ulikuwa wa kasi zaidi, hivyo baada ya takriban dakika 10 alikuwa tayari amewakaribia. Akawagundua kuwa ni familia ya ndugu Mamba akiwa na mke wake. Ni familia ya Kikatoliki ambayo MwAnA kWeTu anasali nayo katika jumuiya ya Mtakatifu Cecilia. Alipofika sambamba nao aliwasalimu na kuendelea kuambatana nao kuelekea kanisani. Baada ya takriban dakika 5 za kutembea kwa miguu, pikipiki ya mtu aliyekuwa akielekea kanisani iliwapita. Inawezekana alikuwa mwanakwaya. Jamaa huyu aliwasalimu. Tumsifu Yesu Kristo, tukajibu milele amina. Kisha yule mwanakwaya akasimama na mzee Mamba akakimbilia kuipanda pikipiki hiyo. Hapo ndipo mke wa mzee Mamba aliposema, Makwega, huyu mzee Mamba siku hizi anaimba kwaya. Leo hii kachelewa kuamka, misa inaanza saa 12 kamili. Mungu bahati amempatia lifti ya bodaboda ili awahi kuimba kwaya, maana sasa ibada imeanza. Unajua Makwega, kule kwetu ili uwahi ibada ya misa ya kwanza unatakiwa uamke saa 11:30. Leo sisi tumechelewa na wewe umechelewa. Mama Mamba na MwAnA kWeTu wakaendelea kutembea kuelekea kanisani, shot kulia, shot kulia, kwa mwendo wa kasi. Ghafla mama Mamba akasema, kanisa letu hili zamani lilikuwa na jidai kweli kweli na yule Msukuma, yani Rais John Pombe Magufuli. Yule kwetu hakuwa rais tu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwetu sisi Wagogo alikuwa mtani wetu, lakini sasa hayupo. MwAnA kWeTu akabaki kimya. Baada ya muda mama Mamba akauliza, hivi Makwega yule Humphrey Polepole yupo hai? Msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu anajibu nini? Walikuwa wanaendelea kutembea kwa mwendo wa kasi kuelekea kanisani, shotu kulia, shotu kulia, lakini swali lile likawa zito moyoni. MwAnA kWeTu akasema, mama Mamba, unajua kazi ya Mungu haina makosa. Kwa sasa hivi tunajidaia kupitia Yesu Kristo aliyefufuka kutoka katika wafu. John Pombe Magufuli hayupo tena. Lakini kwa ilila Humphrey Polepole, unajua mtu ni heri ujue yupo pahala fulani, yupo mahabusu fulani, yupo gereza fulani, yupo nyumbani kwa fulani, yupo kwa mganga wa kienyeji fulani, au hata ameliwa na mnyama porini, hilo linakuwa jepesi. Zamani kwetu Upogoroni, Mahenge, Morogoro, kabla ya wazungu kuja na Ukristo kuingia, ndugu yako angeweza kupotea, labda akaenda kwa mganga kienyeji huko akafa na akazikwa. Mkiuliza mkapata jibu, ndiyo alikuwepo, alikuwa anaumwa, tukamtibu kwa dawa za mizizi, lakini hakupata nafuu, akafa. Pale pale mngechukua nguo zake na kuzipeleka kwenu kama ushahidi kwamba ndugu yenu alikufa, au kama aliliwa na simba, vile vitambaa vya nguo vingekuwa ushahidi. Sasa huyu ndugu yetu yuko wapi? Yupo na nani? Na hao waliokuwa naye wanamfanya nini? Hilo jambo linaniumiza sana na mimi sina majibu. Walipokaribia kanisani, wimbo wa katikati ulikuwa ukiimbwa. Hadi walipoingia kanisani walikuwa wamechelewa. Padre alikuwa tayari akisoma Injili na baadaye akatoa mahubiri mafupi sana. Wakasali hadi ibada ilipofika tamati. Baada ya misa, kila mmoja akarudi nyumbani kwake kwa wakati wake. MwAnA kWeTu moyoni mwake akaweka miadi ya nafsini mwake kwamba Jumapili ijayo ataamka mapema zaidi ili awahi ibada ya misa ya Jumapili.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Husbands and wives who are here. May I know who are married here, husbands and wives? Wow. Husbands and wives, what do you see in each other? A gift or a problem? The answer is not clear. Then no wonder there is no mission between husband and wife. If you don't see them as gifts, then wow. Children. Are there children here? Yeah. I think all of us are children. Children, what do you see in your parents? A gift or an ATM card? Parents, parents, what do you see in your children? A gift or a burden? Priests and deacons, what do you see in your bishops? I'm sorry, huh? Religious men and women, what do you see in your religious superiors? Bishops, what do you see in your priests and deacons? Oh, they say problem. Huh? No. Gifts, gifts, gifts. Friends, what do you see in a poor person, in a homeless person, in a sick person? What do you see in a person, in someone who differs from you? Like Jesus, let us give a gift of presence to each other. Go to church. Go to Mass with the gift of your flesh, your singing voice, your sweat, your tears, your smiles. Jesus gives his flesh. Why can we not give him and the community the gift of our fleshly presence?
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Je, kisa hiki cha simulizi ya MwAnA kWeTu kina funzo lolote? Hapa ndipo msikilizaji wangu ninapokuachia swali hilo. Kumbuka tu Kardinali Tagle anatukumbusha kwamba Bwana huja kwetu kwa namna ambazo hatuzitarajii. Nabii Eliya alimtazamia Mungu katika upepo, tetemeko la ardhi na moto, lakini Mungu alijidhihirisha katika sauti ndogo na tulivu. Padre Evarist Mwanduma naye anatukumbusha umuhimu wa ukimya, akisema kwamba Mungu anapatikana katika ukimya na kwamba tunapokumbwa na mawimbi ya maisha tunapaswa kurudi kwa Yesu wa Ekaristi. Na MwAnA kWeTu anatembea kwenda misa, anakutana na familia ya waamini. Mmoja wao anapata lifti ya bodaboda, anaingia kanisani akiwa amechelewa. MwAnA kWeTu anasikia Injili na mahubiri. Njiani akielekea kanisani alikutana na swali ambalo hana jibu lake. Labda hapo ndio ukimya wa Mungu unapokutana na makelele ya maisha yetu. Labda katika maswali ambayo hatuna majibu yake, katika watu tunaowatafuta, katika hofu zetu, katika maumivu yetu, na hata katika ukimya wetu, Mungu bado yupo. Kwa sababu kama alivyotukumbusha Kardinali Tagle, Bwana anakuja tupate kumtambua. Na kama alivyotukumbusha Padri Mwanduma, mawimbi yakizidi, rudi kwa Yesu wa Ekaristi. MwAnA kWeTu anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Kumbuka Bwana atakapokuja tutamtambua. Makala haya ya Dominika yametayarishwa na Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Roho yangu Yesu.
Ninakutamani